الحمد لله، الحمد لله الذي فضل العلم والعلماء، القائل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خير الأنام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وكل من اتبع بهداهم وعمل بسنتهم إلى يوم الدين. أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن الفوز والنجاة للمتقين، فنسأل الله أن يجعلنا من المتقين. Watukufu wa Islamu, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Maashara al-ikhwan, inna khutbatana al-yawma fi hadhihi ad-daqa'iq bimashi'ati Allah ta'ala wa tawfiqihi ahamiyatu talabi al-ilm. Watukufu wa Islamu, hakika maudhui yetu katika dakika hizi chache kabisa insha Allah leo hii tutakuwa tuna unwan ambayo sanuqaddimuha ladaikum, tutaileta mbele yenu, ambayo kwa jina ambayo inaitwa ahamiyatu talabi al-ilm, umuhimu wa kutafuta ilmu, pamoja na thamani ya wenye ilmu, lakini pia tutaona kuna hatari gani iwapo sisi tutapuuza juu ya masala ya kutafuta ilmu. Maashara al-ikhwan, mwanzo kabisa Allah subhanahu wa ta'ala alitutaka sisi, bali alimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na wafuasi wake, mimi na wewe. Jambo la kwanza kwamba tuweze kutafuta ilmu. Hii ni kwa sababu sisi tumefaradhishiwa ibada mbalimbali, hatuwezi kuzifanya kwa ufanisi pasina ilmu. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa iqra, jambo la kwanza soma. Na hii ilikuwa inamaanisha kwamba kama ni kiongozi ambaye anaongoza umma, ima kikundi cha watu, kwa lazima kwanza awe na taaluma, lakini pamoja na wale ambao wanaofuata ndani yake wawe na taaluma. Na katika swali hili Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo aya nambari 9 ya suratu Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa tangazo rasmi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema Muhammad, je, hivi wako sawa wanaojua na wasiojua? Tena Allah subhanahu wa ta'ala, ingawa Allah sio kwa maana sio kwamba kuuliza hivi kwamba hajui jawabu, lakini ni sasa na kusema hawako sawa wenye kujua na wasiojua. Mwisho wa aya Allah subhanahu wa ta'ala anamalizia kwa kusema innama, hakika si vinginevyo au mambo yalivyo, yatadhakkaru ulul albab, wanaokumbuka hivi kuwa anayejua na asiyejua kuwa hayuko sawa ni wale wenye kutumia akili zao. Maanake ambao watashindwa kutumia akili zao wataona sawa sawa. Na ndio pale unapomkutia Muislamu mzima anasema sisi na waliosoma na tusosoma hatuko sawa sawa, tunatembea mitaani hawana ajira. Hii ndiyo kauli ya wengi wanapozungumza, kumbe ni kwenda kinyume na maneno au agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, kwa ina maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema hawako sawa wanaojua na wasiojua, kwa maana yake akimaanisha kwamba sisi tutafute ilmu ili tuweze kumwabudu yeye kwa ufanisi zaidi. Maashara almuslimin, aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kwa kusema yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua wale ambao walioamini miongoni mwenu, wenye imani ya kikweli kweli, imani ya kisawa sawa.
Waman, na nani? Walladhina utul ilma, na wale waliopewa ilmu anawanyanyua nini? Darajati, madaraja mbalimbali, vyeo mbalimbali. Hata kama katika jamii wataonekana watu wa kawaida, hata kama kwenye jamii watakuwa hawapishwi ni gari barabarani, hata kama watakuwa wanaonekana ni watu dhaifu, wafupi, warefu, ima wanyonge, ima hali yoyote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ieleweke, anawanyanyua daraja watu ambao wameamini pamoja na wale ambao wenye ilmu. Kwa hapa ndipo unapopata fadhila ya kwanza ya ilmu. Kumbe ukitafuta ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na elimu nyinginezo, lakini ya kumtambua Allah ndiyo kitu cha kwanza. Kutambua ibada zako, tuna maana ilmu ya kisheria zaidi, basi ni msingi mmoja ambao kwamba elewa kwa Allah una nafasi maalum, na inapaswa kwa wale ambao wengine kuitamania nafasi hii kumwomba Allah, ya Rabbi, na amenijalie nafasi kama hii niipate, si kutamani kwa lengo mbaya la hasad. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la hasada, la hasada illa fitnatain, hakuna kuwaonea watu hasadi isipokuwa watu wawili. Hasadi iko aina mbili kwa mujibu wa hadithi. Kuna hasadi kutamania neema mwenzako aliyopewa imuondokee, hili halitakiwi, ni hasadi mbaya. Lakini kuna hasadi kwa maana kutamani kusema ya Rabbi, na mimi nijalie kama fulani na mimi nifanye hivi, hili linatakiwa. Lakini bahati mbaya sisi hasadi zetu ni zile mbaya. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama kuna watu kuwatamania basi ni watu aina mbili. Rajulun a'tahu Allahu malan, mtu ambaye Allah kampa mali na akampa nguvu na uwezo wa kuitumia mali yake kwenye mambo ya haki. Humtamanie kwamba unasema ya Rabbi, na menijalie kama mtu fulani na mimi niweze kusaidia watu kama anavyosaidia, hilo siyo tatizo. Lakini katika hadithi tunaambiwa na mtu ambaye Allah kampa ilman wa hikma, kampa elimu na hikma, na akawa ile elimu anasomesha watu, mtamani ya Rabbi, na menijalie kama fulani niweze kuijua angalau juzu ama nimsomeshe mwenzangu, hiyo sio tatizo. Ina maana kwamba kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, achana na kutamania pengine mwenye Prado 8, 9 na zaidi, hayo yote ni ya kidunia na yatatoweka tu, ambao wengi ndio tamaa yetu iliyo. Wengi tunatamani mtu awe na majumba 5, 6, lakini wachache wanaotamani na mimi niwe na ilmu, wachache kabisa. Na hili linathibitishwa ni vitendo vyetu, namna vile tunavyofanya sasa vinaashiria kuwa kwamba swala la ilmu hatujalipa kipaumbele. Maashara almuslimin, kwa hakika kutafuta ilmu kuna fadhila nyingi kabisa. Tuchukue baadhi tu ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ghada ila almasjidi la yuridu illa an yataallama khairan au yuallimahu kana lahu ka ajri hajjin tamma hajjatahu, rawahu Tirmidhi. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atatoka mapema pengine nyumbani kwake au sehemu kokote aliko akaelekea msikitini, ikiwa hakuna lolote lililompeleka kule isipokuwa kwenda kutafuta ilmu au yuallimahu, au kusomesha, pengine ni mwalimu ndo nafasi yake. Na haimaanishi asubuhi tu, muda wote, lakini umetajwa muda huu kwa sababu ni muda adhimu. Na pia haimaanishi msikitini tu, hata kwenye mti kama watu wanasoma patageuka ni sehemu ya darasa. Kwa hiyo Mtume sasa anasema mtu ambaye atatoka mapema aelekee msikitini, kwa maanisha sehemu yoyote ambao panafanywa harakati zile za kielimu, ikiwa hakuna lililomtoa kule isipokuwa aweze kujifunza kheri au aweze kusomesha kama ni mwalimu, bas kana lahu, anakuwa ana mtu huyu kaajri haji, kama malipo ya mtu aliyefanya hija, tama hajatahu, iliyokamilia hija yake. Na sote tunajua kwamba hija iliyokamilia haina jaza malipo isipokuwa ni pepo. Mtu anarudi kama kwamba siku aliozaliwa ni mamake, hana dhambi. Kumbe sisi wengi hatuna uwezo, pengine baadhi yetu mtu atasema hana uwezo wa kwenda hija, lakini kumbe unaweza ukafanya hija ndogo huko hapa hapa, na hili linatushinda bibalighi al-asaf fi asrina hadha. Masikitiko makubwa zama zetu hizi, unaweza ukaikutia darsa watu wawili, watatu, wanne, na mara nyingine darsa iko ndani ya mtaa, wale wenye mtaa inawezekana ndio wasiotaka kusoma. Mwalimu pengine anatoka mbali, anavunja yake, anaacha yake, pengine ya kupata pesa, anakuja pale pana watu wawili watatu, mambo kwa inacheza Yanga na Simba, penda akakaa peke yake darasani na kitabu chake. Kwa hivi ndivyo hali tulivyofikia, ni kwamba hatuna ile nashatul ibada, uchangamfu wa ibada, juu ya kuyaharakia yale mema ambayo yatatunufaisha sisi baada ya kufa.
Kwa watukufu wa Islamu, hiyo ni fadhila tuichukueni na tuifanyie kazi, kwamba tuelewe kumbe kuenda darasani sio bure, unaandikiwa thawabu kama umeenda kwa nia safi kabisa, kama kwamba wewe umefanya hija, hija yako tena imetimia kabisa. Hiyo ni hadithi nambari 1. Maashara almuslimin, hadithi ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kharaja fi talabi alilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji, rawahu Muslim. Mwenye kutoka kwenda kutafuta ilmu anakuwa yuko katika fi sabilillah, dini ya Mungu, kupigania dini ya Mungu. Kama ni jihadi, hebu dumu katika kutafuta ilmu. Baadhi ya watu utakuta na mimi nataka nikapigane huko waliko Waislamu wenzangu, wakati jihadi ya kutafuta ilmu peke yake ni kazi nzito, inamshinda. Kwa hiyo anza na jihadi hii kwanza. Kwa ina maana unakuwa katika fi sabilillahi, katika njia ya Allah mpaka urejee. Kwa maana yake kama utakufa katika mchakato ule wa kutafuta ilmu, basi wewe inatarajiwa kuwa ni mwema. Kwa watukufu wa Islam, tuone kwamba bado uko umuhimu wa sisi kuitafuta ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hata na ilmu nyinginezo za mazingira yetu ambazo zinatuzunguka. Maashara almuslimin, katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio maana akazungumza ughdu alima, au kwa hadithi, kwa riwaya nyingine kun alima, fikwa na asubuhi. Riwaya nyingine kun alima, fikwa na asubuhi hali ya kuwa wewe ni mwalimu, kwa maana tudarisu nasa, kwa maana unasomesha watu, au mutaalliman, au mwanafunzi, au mustami'an, au msikilizaji, au muhibban, au mpenzi. Mpenzi kwa ile elimu na wenye elimu, ndo maana yake. Chagua moja katika grupu hili, katika magrupu manne aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa baadhi wanazoona sale msikilizaji pengine itakuwa huoni angalau uwekoje, lakini sasa inatakiwa sasa uchukue kitabu uende kwa mwalimu sasa usome. Hilo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala takun khamisa, usiwe grupu nambari 5, fatahlika, itakuwa ni sababu ya kuangamia. Kwa wale watu wa ilmu ya nahwu kuna kitu kinaitwa fa'u sababia. Fa'u inaonyesha kufanyika kwa tukio ndio sababu ya kuingia katika mashaka. Kwa ukiwa grupu nambari 5 fatahlika, itakuwa sababu ya kuangamia. Sasa kundi la tano wanazuoni wakasema ni ile ambao linaichukia elimu na wenye elimu. Bibaligh al-asaf. Kwa masikitiko makubwa katika jamii zetu, watu wasio bahati ni watu wenye kutafuta ilmu. Ukitaka kuhatarisha mazingira yako hatarini, tafuta ilmu. Kila anaye kijini chake, anaye uchawi wake, kama ni mtoto pengine hafidhul Quran, basi atapigwa, vinaitwa ghazwatul fikria, vita vya fikra, maanake anavunjwa. Na hili bila shaka tunaliona kwa macho yetu. Wengi tuna watoto, tunaona namna wanaposoma na namna wanaposumbuka. Mtu tu kafanya lile jambo la haki, kule kwenye haki, basi kule kule mtu anamrejesha nyuma. Ndivyo tunavyorejeshana nyuma. Ikisha tunakaa maskani, rais mbaya, rais mbaya. Kumbe kuna majitu mabaya katika mitaa yanavuruga mpaka maneno ya Allah. Haya hayaonekani kuwa ni mabaya, ilipaswa haya yalaumiwe, kwa sababu yatakuwa yanamvuruga mpaka yule ambaye anakihifadhi kitabu cha Allah, baada yake inakuwa ni woga, hakuna mtoto anayetaka kuhifadhi Qur'an. Hili ndio tatizo ambalo lipo katika jamii zetu. Kwa ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha wazi kwamba tuwe, ametuelekeza kuwa mwalimu au mwanafunzi au msikilizaji au mpenzi kwa wale wenye elimu, na kwa sababu ukiwa utawapenda basi na mapenzi ya Allah pia yatakupata. Lakini kama nilivyosema, ndio watu tuliwachukia. Kwa hebu mimi na wewe leo tujiangalie katika hizi kundi nne tuko wapi? Au ndio tuko kwenye lile kundi la tano tulilotahadharishwa? Wengi utakutia kwamba tuko huko. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe shauku na ujasiri wa hali ya juu kujitoa kwenye kundi la tano. Maashara almuslimin. Hadithi nyingine ambayo inabainisha umuhimu wa ilmu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu nyinyi ni yule ambaye atajifunza Qur'ani na akaifundisha. Si mbora wenu aliyekuwa pengine kiongozi na madaraka fulani, au pengine aliyekuwa ana cheo fulani, au mbora wenu ni yule ambaye ameisoma Qur'ani kajifundisha na akaisomesha, na huwezi kuisomesha bila kujifundisha. Kwa ina maana tuone kwamba kumbe watu waliokibeba kitabu cha Allah au watu wenye elimu ni watu wa thamani, watu wa kutuzwa, si watu wa kuwadharau. Na katika hadithi nyingine Mtume sasa akasema, laisa min ummati, si katika ummati wangu, man la yujilla kabirana, ambaye hamheshimu mkubwa wetu. Lakini pia Mtume akasema yule ambaye hawaheshimu wadogo zetu, lakini na yule ambaye hajui kwa alimu wetu haki zake.
Anaona mwanachuoni aliyepewa kama kitu tu cha kawaida, na hili ndio limefikia. Anawezekana alimu, mtu mwenye ilmu, akakataza uovu mtaani, hapa hatutaki minanda katika harusi, wakambughudhi, wakamsema, wakazungumza maneno ambayo kama na yeye anachukua hasira, basi itakuwa ni hatari katika jamii. Kwa sababu inawezekana ndio alimtegemea, na yeye kama atatumia hasira, inawezekana ukafiliwa na maiti wako akasema hendi popote. Je, itakuwa vipi? Utamuhisi yeye mbaya, lakini wewe hukumbuki yale mabaya uliokuwa ukimfanyia. Kwa hili ndio hatari iliyopo leo. Kwa ina maana ikiwa wewe katika alimu wetu huna heshima nao, aidha kwa sababu ya kigezo kuwa wewe ni mkubwa kwa umri au kwa namna yoyote ujuayo wenyewe, na hili lipo leo. Tumesomeshwa na walimu mbalimbali, lakini inawezekana kwamba mwalimu yule yule akakuomba msaada tu, kitu tu, pengine mwanafunzi kwa sababu amekuwa miguu mikubwa akafanya dharau kwa mwalimu. Haya yapo, na ndiyo maana tunakosa baraka za maulama wetu mara nyingine kwa sababu hiyo. Na ndiyo maana Imam Shafi anasema mimi sitomdharau yule ambaye kanifahamisha herufi moja tu katika Qur'an, sitomdharau kabisa. Kumbe iliwajibika wale kama kuna mambo yao tuyaenzi, iwe katika uhai wao na baada ya kufa kwao, hasa kwa wale talabatul ilmi, wanafunzi wanatakiwa vipi wanawaenzi mpaka ile familia ya mwalimu tangu uhai wake na mpaka kufa kwao. Na hii ndo kama ni baraka za kiilmu huko aliko, basi zitakuwa zinawafikia. Watukufu wa Islamu, hii ndiyo hali ambayo ipo katika jamii. Wengi kusoma hatutaki, lakini tujitahidini hivyo hivyo hali ilivyo, tuweze kusoma, tuende darasa, tutapata maili matatu manne. Maashara almuslimin, siku moja Mtume swalla aliulizwa kuhusiana na watu wawili katika Banu Israili. Alikuwa yule mmoja anaswali swala za faradhi na sunna na qiyamul layl, na kuna mmoja anaswali swala za faradhi tu akishanakana wasomesha watu. Ayyuhuma afdal, yupi ni bora zaidi? Mtume swalla akasema huyu ambaye anaswali swala za faradhi akisha anawasomesha watu. Hii ni kuonyesha utukufu wa hali ya juu ya watu wenye ilmu na thamani yao ambao Mtume swalla mwenyewe kawapa. Itakuwaje mimi na wewe tusiwape thamani yao, tuwadharau? Hili halitoleta picha nzuri. Ya Rabbi, ziingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na turuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه يا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. Watukufu wa Islam, sina budi kukuhusieni kwa mara ya pili kama ilivyowajibu kuhusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa unakumbuka vizuri, mada yetu ni umuhimu wa elimu, na kwa kweli hadithi juu ya maswali ya ilmu ni nyingi mno, hatuzimalizi, lakini mwenye kutaka kukumbuka kwa hicho hicho ambacho tumekieleza ataweza kukumbuka. Lakini kwa vile tumeeleza umuhimu wa kutafuta ilmu, ni vizuri angalau kwa uchache tukaelezana na hasara za kutokutafuta ilmu, ili kama tutahisi kwamba kuna faida peke yake au kuna hasara yani kama kuna hasara maana yake tubadilike, na kama tutahisi moja kwa moja hata kama hatutatafuta ilmu kuna faida, basi na tuendelee. Maashara al-ikhwan, kwa hiyo kwa hakika swali la kuacha kutafuta ilmu lina hatari kubwa, watukufu wa Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala fahamuni maswahaba wangu, inna dunya kullaha mal'una, au riwaya nyingine inna dunya mal'una. Hii dunia hivi unavyoiona namna starehe zake zilivyo imelaaniwa, wa mal'unu ma fiha, na vimelaaniwa vilivyomo ndani yake. Nini laana? At-tardu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa kwenye rehma za Allah, haeleweki. Jalia Dr. Hussein Mwinyi angekwambia mimi wewe sikuelewi, wallahi Inawezekana usingizi usingeupata usiku. Kama sieleweki, maana yake ninaweza kuja kuchukuliwa hata ni askari bila shaka. Kwa nini tukiambiwa laana tunadogosha, tunaona kama ni swali la kawaida? Kwa tunaomba dunia imelaaniwa na vimelaaniwa vilivyomo ndani yake, na bahati mbaya na siyetumwa. Sasa Mtume sasa akawatoa watu hao hawamo kwenye hiyo laana, illa alimun, illa dhikrullah, isipokuwa utaji wa Allah, anamaanisha Qur'ani, wa mawalahu, na aliyo chini yake hadithi za Mtume pamoja na maneno ya wanazuoni, wa alimun, na alimu au mutaalimu, mwanafunzi, hawa hawamo katika laana. Mimi na wewe tujihesabu, je, tumo wapi? Utajikutia kwamba wengi tunaishi katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atutoe haraka kabisa katika grupu hili hatarishi. Maashara ikhwan, hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ubaya kutafuta ilmu, anasema ambayo inatisha. Hadithi hii mimi tangu niliposomeshwa ni mwalimu wangu, na kila nikiona kwenye vitabu huwa ninaitafakari kweli kweli, huiona ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazungumza kama anaiona hii jamii ilivyo. Na kwa sababu sote sifa ya elimu unaona nje ya msikiti, ikiwa huna mara nyingi unaona humu ndani. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, Allah haiondoshi elimu kwa kuinyakua tu kwa waja, kwamba unalala ukiamka elimu haipo. Walakin, lakini yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, anaiondosha elimu kwa kuwafisha wanazuoni. Hata idha lam yabqa alim, itafikia wakati sasa hakuna alimu yoyote. Wa ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watafanya wale viongozi wao wakubwa wao, yawezekana katika familia, katika mitaa, wale ambao ni wajinga. Fasuilu, wataulizwa. Faaftau bighairi ilmi, watatoa fatwa bila ya elimu. Fadhallu, wao wenyewe watapotea, wa alallu, na watapoteza watu. Hii hadithi inatisha, kama kila mtu atakwenda kuifikiria inatisha. Kwa wanazuoni wanatukimbia Zanzibar, tulikuwa tuna wanazuoni wengi, bado sisi tumelala, bado sisi hatujataka kufanya marekebisho. Kusema inna lillahi tu haitoshi, lazima matendo yetu yaashirie kwamba wanazuoni wanatutoroka. Mimi na wewe tutakuja kuwa, itafika wakati hatuna tunemtegemea. Itafika wakati yule wa kuisoma ile suratul Yasin katika sakaratul mauti hakuna. Itafika wakati wewe mwenyewe una matatizo, utafahamishwa soma sura zinazoitwa Qawaqil, huzijui. Muislamu mzima uliyezaliwa katika jamii ya Waislamu inayoambiwa 99%. Kwa itafika wakati haya na haya yapo. Juzi tumepata swali. Kuna mtu kaulizwa swali, kuna mtu alikuwa anafanya mchezo na mke wake, akamwambia yule mke wake, amwambia mume wake, mimi sifanyi ukorofi au siendi kwetu mpaka utakaponiacha. Kwa mwanamume akamwambia basi nishakuacha. Sasa swali hili likaulizwa, akaambiwa hiyo sio talaka, kwa sababu alikuwa anatania. Watukufu wa Islam, hii ni talaka. Katika aina za talaka kuna talaka inaitwa talaqul hazim, talaka ya mwenye kutania. Hii inakuwa kwa madhhabi manne ni talaka. Na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi thalathu, kuna mambo matatu, jidduhunna jiddu, kweli yake ni kweli, wa hazluhunna jiddu, na utani wake ni kweli. Moja ni talaka, si swala la kuchezea. Na moja hivi limetokea swali, kuna mtu alimwambia mke, ukichukua simu yangu umeacha. Kaida mwanamke ataona atry ajaribu, akaichukua. Kuuliza akasema walikuwa anamtisha. Hii nayo ni talaka, na talaku almuallaq, talaka ya kutundika ambayo ni hatari wanaoitumia vijana katika zama hizi. Isipokuwa tu Ibn Taymiyyah katiatia mkono akasema inarejea kwa nia, ikiwa akakusudia kusema vile ukigusa simu yangu umeachika, kama akakusudia kumtisha haiwi talaka, lakini kama akakusudia talaka itakuwa, lakini kauli imeangushwa na chini. Kauli ya madhehebu manne tunategemea katika fiqh, talaka ya taalik, kutundika ni talaka. Kwa unakutia kwamba watu huenda ikawa wanaishi na wake lakini sio wake zao, kwa hali kama hizi ambazo zinadhihiri katika hili. Linakuja kwa sababu hatutaki kukaa madarasani, hatutaki kusoma, na hatimaye anayeulizwa na yeye hasemi hajui, anavurumisha tu, hatimaye yeye anapotea na anapoteza wengi. Na yapo mifano mingi tu katika masala haya. Kwa Mtume sasa kwamba alikuwa hii dunia anaiona. Na hadithi nyingine akatumiza sana tusome moja katika elimu alizozihimiza na elimu ya mirathi. Akasema itafika wakati watu wawili watakuja tofautiana katika fungu, hakuna ataweza kuwawekea sawa, na haya yapo wazi. Kwa ujumla wake sisi tumehimizwa watukufu wa Islam tusome. Kwa kumalizia tu, siku moja Mtume sallallahu alikuwa anasomesha katika msikiti, wakaingia watu watatu. Watu watatu wale, mmoja akaona kile katika duara la wanadarsa Kuna gap, kuna nafasi, akaona naye akakae akasikilize. Yule mmoja akaona haya kidogo, mimi nikakae pale, akakaa nyuma ya ile duara la darasa akasikiliza. Yule mmoja akaenda zake. Kumbe Mtume sasa anaangalia tu, na alipomaliza kusomesha akawaambia, je, nikupeni habari ya watu watatu? Akasema yule wa kwanza akaharakia kwa Allah, Allah akamharakia kwamba jambo zuri, na yule akaona haya na Allah akamwonea haya jambo zuri. Yule mmoja akaenda zake, Mungu fa'ara Allahu anhu, Mungu akampuzilia mbali. Kwa swala kwa kuta watu wanasoma, na hasa ukijua kwamba wewe mwenyewe hujui kitu, kupuuza tu, na wala huna kazi ya msingi, maana inawezekana kuna dharura, unakaa tu maskani, au pengine unasikia timu fulani inacheza, au unatafuta bao la kera, unazungumza. Hii ni hatari kabisa, watukufu wa Islam. Si tabia ya Waislamu kama tulivyozoea wengi watukufu wa Islam. Lakini siku moja Abu Huraira alipita soko la Madina, akawakutia watu pale, wafanyabiashara wengi, aliwachukua kisaikolojia kabisa, akawaambia kule katika msikiti kuna mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mirathi inagaiwa, nyinyi hamuendi mkapata sehemu yenu ya mirathi? Unajua watu wenye tamaa wakatoka mbio wakaenda msikitini. Walipofika alikaa pale pasali wajua atarudi. Waliporudi asema, Abu Huraira, mbona unatudanganya, hakuna kule mirathi? Akauliza, hamjakuta watu wanakumbushana halali na haramu? Akasema tumewakuta. Akasema dhaka mirathu Muhammad sallallahu, hiyo ndio mirathi ya Mtume. Wai hakole wenu, kumbe ndio mmetoka mnafikiri kuna pesa. Uone namna gani watu walikuwa watukufu wa Islam. Tuone kwamba kuna faida kutafuta ilmu, lakini kuna hasara kubwa ya kutokutafuta ilmu. Kwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ujasiri na shauku ya hali ya juu tuweze kuharakia katika masala ya kutafuta ilmu. Hadithi ziko nyingi, hata hadithi moja kuhusu na mwenye kutafuta mansalaka tarika, mwenye kupita njia yaltamisu fi ilma, kana tafuta elimu, sahala Allahu lahu tarika ila janna, Allah anamrahisishia njia kwenda peponi. Hadithi sahihi kabisa. Hebu tufanyeni kazi na nasaha zitafaa wale waumini, tumeambiwa kwa hili tuweze kulipa kipaumbele swala la kutafuta elimu watukufu wa Islam. Hata kama hatukupata elimu kubwa kama hiyo, lakini angalau wewe ukaweza kusoma ile Qur'ani matini sawa sawa. Wengi vijana tumesepa chuoni matini hatuyajui, na kama utafanya mtihani uwape juzaa wasome, wallahi utafumba macho. Masimu yao makubwa, ma wifi yametuboza. Hili hatari. Huu muda tunaochezea vijana, tukaona kutafuta jenzi tukaenda uwanjani, wallahi itakuja fika wakati ndani ya mtaa hakuna atakuja kuosha maiti, hakuna atakuja kuweza kusoma chochote. Na hili mimi naliona mbali. Hivi wazee na nyinyi wenyewe mnatakiwa mjikaze. Hii hatua mliofikia ni kwenda kwa tunakoelekea. Ulimwengu huu wa utandawazi, namna vijana wetu walivyo, basi wallahi hivi hichi tulichokipata sisi kwa walimu wetu, huenda hawa wasije wakakipata. Tumuombe Allah asijalie jua hilo. Ya Rabbi, zingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na tuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an sittati al-Baqi. Allahumma aslih ولاة المسلمين في كل مكان ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في فلسطين وفي مشارق الأرض ومغاربها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أكرمنا بنور الفهم، اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأدخلنا بنور الفهم. اللهم أكرمنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم إننا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم.